Wa 13 upande wa Jamhuri ambaye ni afisa uchunguzi wa TAKUKURU Arusha katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ameendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ikiwa ni sehemu ya pili ya kuhojiwa na upande wa utetezi. Akijibu maswali ya wakili wa utetezi Sylvester Kahunduka, shahidi huyo amesema tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2021 alienda magereza kuchukua maelezo ya mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya kwa ajili ya mashtaka mengine aliyobainisha kutokea hapo mbele baada ya upelelezi kukamilika. Shahidi Ramadhani Juma amesema hakufanikiwa kumhoji ndugu Lengai Ole Sabaya siku hiyo kwa kuwa alikataa kwa kile alichokieleza kwamba Sabaya alisema hawezi kuzungumza chochote bila mwanasheria wake, huku akieleza mahakama kuwa atakwenda tena kufanya mahojiano naye juu ya tuhuma hizo zingine. Shahidi huyo akaongeza kwamba wanashikilia silaha moja ya Sabaya Pitso yenye magazini mbili na kubainisha kuwa uchunguzi unaendelea juu ya umiliki wa silaha hiyo katika mashtaka mengine. Alipoulizwa na wakili Kahunduka kwa nini wamekamata na kushikilia pesa taslimu za ndugu Lengai Ole Sabaya, shahidi huyo akasema kwamba pesa hizo walizozikamata za Lengai Ole Sabaya baadhi yake zina tuhuma za kesi zijazo, ndio maana hakuzieleza mahakamani hapo. Wakili Kahunduka akamuuliza shahidi huyo kuwa kuna tofauti gani ya pesa za Sabaya wanazozishikilia na zile za Mrosso. Shahidi akasema hajui swala hilo kwa kuwa hakuna pesa za kwa Mrosso. Baada ya mawakili wa utetezi kumaliza kumhoji shahidi huyo, mawakili wa upande wa jamhuri wamepata nafasi ya kumuuliza maswali ya usahihisho. Richard Chakopia ambaye ni mwendesha mashtaka wa TAKUKURU ndiye alianza kwa kumuuliza maswali ya usahihisho shahidi huyo kwa kumtaka aeleze alimaanisha nini kujibu kuwa hakuwa na taaluma ya kuangalia video kwenye video za CCTV za benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo katika tukio la tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021, lakini akaweza kuwabaini washtakiwa. Shahidi huyo akasema kwamba ameweza kuwatambua baadhi ya watuhumiwa hao kupitia CCTV video katika kesi hiyo kwa kuwa kitendo hicho hakihitaji elimu kubwa ya utambuzi wa picha, na kwa kuthibitisha hilo akatolea mfano wa kusema kuwa ni sawa na kumwangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia runinga na kumfananisha akiwa mubashara. Leo Januari 7, 2022, shahidi huyu amemaliza kutoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu Dr. Patricia Kisinda na kupelekea kesi hiyo kuahirishwa mpaka siku ya Jumatatu Januari 10 mwaka 2022. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.